Kama saa moja iliyopita nilipata taarifa nikiwa kwenye kamati ya usalama. Mimi na wajumbe wa kamati ya usalama tukalazimika kuahirisha kikao ili haraka sana kuja kwenye tukio. Baada ya kufika, kabla tukiwa njiani, tumeendelea kuchukua hatua. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya usalama kwa kuwasiliana na mamlaka mbalimbali ikiwemo zimamoto, ikiwemo jeshi la wananchi, jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Nyamagana, katika mkoa wetu. Ninamshukuru Mungu kupitia vyombo vya usalama vyote kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa kamanda wetu wa mkoa Mheshimiwa CPA Amos Makalla, vyombo vyote vimeweza kufika kwa wakati, ikiwemo jeshi la zimamoto, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, vyombo vyote, mpaka hakuna chombo kilichobaki katika eneo la mkoa wa Mwanza.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole wakazi wa jiji la Mwanza, hususan katika mtaa wa Kaluta na Rwagasole kutokana na tukio hili baya la moto na ambalo limekuja katika hali ya ghafla. Ni kwamba majira ya saa 5 hivi na nusu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lilipokea taarifa kwamba kuna moto unawaka katika hili jengo la ambalo liko hapa mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Na baada ya kupata taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi lilituma askari wetu kwa ajili ya kuja kuweka hali ya ulinzi na usalama kwa watu na mali zao katika huu mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Baada ya askari wetu kufika hapa, ikawa bahati nzuri wameweza kufanya crowd control kubwa sana, na mara moja taarifa tukazitawanya kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala la kuzima moto pamoja na wadau wenzetu wa TANESCO ambao kazi yao ni kuweka usalama pia kwa mambo ya umeme. Kwa hiyo mara moja vyombo vyote viliweza kufika kwenye eneo la tukio na jitihada za pamoja za kuzima moto zilianza kufanyika. Katika tukio hili moto uliendelea kuwaka, ambapo katika taarifa ya awali ambayo tunaipata mpaka sasa tukiwa kwenye eneo la tukio ni kwamba moto huu umeanzia katika store ya mama mmoja ambaye kwa sasa tunamfahamu kwa jina moja, anaitwa Mama Riziki. Huyu ana store hapa juu kwenye hili jengo ambapo anauza vifaa vya urembo na vifaa vingine mifano ya wanasesere vya kuchezea watoto. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mali zake huko na huko moto ndipo ulipoanzia. Lakini kwenye floor ya chini kulikuwa na duka la bwana mmoja anaitwa Lucas Regama. Huyu Lucas Regama naye ni mfanyabiashara ambaye ameweza kuokoa mali zake zote. Kwa hiyo ina maana floor ya chini haikuweza kupata moto. Lakini sambamba na hivyo maduka mengine ambayo yalikuwa yamezunguka ndani ya hili jengo pia kwa upande wa chini, chini ya usimamizi wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wameweza kutoa mali zao ambazo hazikuteketea kwa moto. Mpaka sasa hatuna mtu yoyote aliyepoteza maisha au aliyejeruhiwa kutokana na moto huu. Moto huu kimsingi umeweza kuteketeza hili jengo la juu ambalo jengo lenyewe pia lilikuwa katika hali ya kuendelea kujengwa. Kwa hiyo jeshi la polisi litakaa na wenzetu wa zimamoto na wadau wengine wote waliohusika katika jambo hili la kuzima moto kuweza kubaini nini chanzo cha huo moto. Lakini ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba mpaka sasa hakuna mtu ambaye amepoteza maisha, lakini kwa kiasi kikubwa mali zimeweza kuokolewa hasa za juu. Lakini lingine kubwa ni kwamba jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi tumefanya kazi kubwa sana ya kuzima moto ili usiweze kusambaa katika majengo mengine yaliyoko jirani na hapo. Kama mnavyoona maeneo haya yana msongamano mkubwa wa watu, lakini kuna majengo yako karibu sana ambayo ni ghorofa, huo moto haukuweza kusambaa. Lakini pia ni kwa jitihada kubwa sana za kikosi cha zimamoto na uokoaji ambao umeona wakipambana hapo kuhakikisha kwamba moto hausambai zaidi ya hapo.
Kwa chanzo cha moto. Kwa sasa ni vigumu sana kukutamkia moja kwa moja chanzo, kwa sababu lazima tukusanye maelezo na taarifa mbalimbali kutoka kwa wamiliki na wale wanaotumia jengo hili, na baadaye timu ya uchunguzi maalum itakuja kwa ajili ya kuchunguza na tutatoa chanzo cha tukio hilo. Pia na kushoto na katikati, ili kudhibiti majanga haya yasitokee, yasiende kwenye nyumba nyingine, na hayajaenda na Vyumba vilivyoanzisha kule juu ambavyo kimsingi vimeungua vikubwa ni vitatu na store moja ndogo. Kutumia huku kutoa vya juu na kuzima vya chini mpaka pale tutakapomaliza mpaka chini tuhakikishe pamekuwa salama kabisa. Kwa ujumla hali sasa ni salama na shwari. Wakazi wa jirani na jengo hili linaloungua wawe na amani. Tumedhibiti na moto hautahama tena na tayari umeshazimwa. Tunachofanya ni upoozaji na tayari shughuli zinaendelea vizuri.
Lakini nitoe rai, niwape pole hao waliopatwa na majanga ya kuunguliwa na moto. Nawapa pole sana kwa tukio kubwa iliyowapata. Tuna imani vyombo vya uchunguzi vitafanya kazi yake na kubaini moto umetokana na kitu gani. Na hapa niwaelekeze kabisa vyombo vyote vya uchunguzi ikiwemo jeshi la polisi, TAKUKURU na vyombo vingine vya zimamoto na vyombo vyote vinavyohusika na majanga kufanya uchunguzi wa haraka ili kubaini chanzo cha moto na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujilinda na majanga ya kujikinga na majanga ya moto yanapotokea, na hasa katika siku za mchana na hata usiku majanga yanapowapata. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ya kipekee na nyinyi ambavyo mmekuwa ni sehemu ya kutupa habari, kwa sababu mimi nakumbuka mtu wa kwanza aliyetupa taarifa juu ya janga la moto alikuwa ni mwanahabari. Nataka niwapongeze sana wanahabari wa Mwanza, nyinyi ni wanahabari wa kuigwa kwa waandishi wengine katika nchi yetu ya Tanzania. Kalamu zenu na vyombo vyenu mmekuwa mkimulika na kuandika katika mambo mazuri, lakini mambo hatarishi ya kuwaokoa wananchi wetu.